Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya video ambayo ilienda viral siku ya jana ni interview ya Mwijaku ambayo ilifanyiwa na waandishi wa habari na aliweza kueleza mambo mengi sana, lakini moja ya vitu ambavyo alivieleza Mwijaku viliweza kushangaza ni kwamba endapo Yanga ikishinda basi anamweka mke wake rehani. So kupitia akaunti ya Instagram ya Ali Kamwe siku ya leo baada ya ushindi wa Young Africans dhidi ya Simba ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha mke wa Mwijaku, alafu sehemu ya kuandika maandishi akaweka alama ya kucheka au emoji za kucheka hapo. Yes, watu wengi sana maarufu wakaja kucomment hapa. Ngoja nisome comment mbili tatu za watu maarufu. Juma Lokole akaja akaandika akasema hivi, Ali Kamwe ninauza mkongo. Nifa pia akaja akaandika ulikuwa unasubiri kwa hamu, akaweka emoji za kucheka hapo. Lakini Gara B akaja naye akafunguka hapa akasema tunauza mikongo kwa bei nafuu. Kiredio naye akaja hapa akaandika akasema ila hii nyimbo, na watu wengi mastaa wakaendelea comment hapa. Mobeto pia akasema ni muda sasa. Lakini pia Baba Levo akaweka emoji za kucheka hapa. So hizo ni baadhi ya comment za mastaa katika post ambayo Ali Kamwe ameweza kuiweka pale Instagram, lakini watu wengi sana wameweza kumtukana Mwijaku kwa hichi ambacho alikuwa amekiposti kupitia interview ya jana ambayo alikuwa ameiweka. So una mtazamo gani mwana KOA TV? Tafadhali dondosha comment yako hapo sehemu ya comment section. Pia usisahau kusubscribe na ku turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Chao.